Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Mapato nchini TRA Mkoa wa Kilimanjaro imetaifisha magari 9 na pikipiki 7 ambazo zilikamatwa zikisafirisha bidhaa za magendo kutoka nchi ya jirani ya Kenya katika kipindi cha mwaka 2018 mwaka 2019. Meneja wa forodha mkoa huo Edwin Watwa amesema hayo wakati akitoa taarifa ya idara yake kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Ngwira aliyetembelea ofisi hizo na kuzungumza na wafanyakazi.
Mamlaka ya Mapato katika mkoa wa Kilimanjaro inashikilia magari 9 na pikipiki 7 ambazo zimetumika katika biashara za magendo kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2018/19. Na bidhaa hizo, maana kwamba magari na pikipiki hizo, yameandaliwa utaratibu sasa na tayari kutangazwa kwenye magazeti kwa ajili ya kufanyiwa mnada. Kwa hiyo vitu vyote mlivyoviona hapa vitatangazwa rasmi kwenye magazeti yetu muda si mrefu, ili wananchi waweze kujua na minada itaweza kufanya. Kama mnavyojua, Mamlaka ya Mapato imekuwa ikiendelea kufanya minada ya vitu vilivyokaa, vilivyokiuka sheria, vilivyoingia nchini bila kufuata taratibu, na vimekuwa vikiuzwa kwenye minada hii kwa ajili ya kurecover kodi ambayo ilikuwa ipotee. Jitihada za udhibiti zinazoendelea kila mwaka, kwa maana kwamba kupatikana kwa vifaa vya udhibiti kama mnavyoona sasa hivi tuna vitendea kazi vizuri zaidi, lakini pia mifumo yetu ya ubadilishanaji taarifa katika maeneo yetu, kwa maana kwamba ushirikiano wetu kati ya Mamlaka ya Mapato na idara zingine za serikali kama idara ya polisi, idara za ofisi za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya katika maeneo yetu zimetusaidia sana katika vita hii ya kupambana na magendo. Lakini pia na vifaa, magari tunayo.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Ngwira amewataka TRA kupanua wigo wa biashara na kuhamasisha wananchi kufanya biashara halali na kuongeza masoko.
Ongezeni wigo, panueni wigo kwenye eneo la biashara, kuhamasisha watu wafanye biashara, wakue pia, wasaidieni mabenki kuwasaidia wafanyabiashara kukopa. Hiyo nayo ni tatizo lingine hapa. Kwa sababu wafanyabiashara wakiwa na mitaji mizuri wataingia kwenye biashara kubwa, watahama kwenye biashara ndogo. Msindikaji wa chakula kwa mfano, anayesindika anafunga kwenye mifuko michache, anazalisha bidhaa chache, ila anahitaji kukuza mtaji, ameshakuwa msindikaji, ameshakuwa na kiwanda, aongeze na yeye, aongeze mashine, aongeze idadi ya watu, aongeze soko, apanue soko. Kwa la pili yake pale inakuwa masoko. Watu wetu wanaweza kuzalisha lakini hawezi kuuza. Na hiyo ni ugonjwa wa Kitanzania wote. Yaani amemudu kutafuta soko, amemudu kupata mitaji, huyo ni kwamba ametoka kwenye nje ya ungo wetu. Sasa lakini tunahitaji watu wa hivyo wengi zaidi ili watu wathamini biashara na wazifanye biashara kwa ufanisi.
Meneja TRA mkoa huo Gabriel Mwangosi amewataka wafanyabiashara kutunza kumbukumbu za biashara zao na kutoa risiti ili kuiwezesha nchi kuafikia malengo ya uchumi wa kati.
Unaweka. Kwa hiyo mimi nadhani tujenge utamaduni wa kuhakikisha kwamba tunadai risiti kwa sababu hiyo, kwa njia hiyo tutakuwa tumesaidia sana kumfanya mlipa kodi alipe kodi inayomstahili. Na mkuu, swala la risiti, wanaotoa risiti vizuri kabisa, kodi zao ni ndogo, hawalipi kodi kubwa kwa sababu hatukisii. Lakini wale ambao hawatumii EFD kodi zao zinakuwa kubwa sana, kwa sababu tutakisia tu, hatujui kwamba huyo mtu anauza kiasi gani. Sasa kwa sababu tutakisia, ndio maana sasa hivi ukiangalia watu wenye mashine za EFD hawana malalamiko ya kodi waliko, ili tukaongee nao waweze kuingiza bidhaa kupitia njia sahihi, na sisi kama mamlaka ya mapato tuko tayari kuwasupport, kwa sababu sisi ni kama madaktari, tunataka tuwatibu watu wapone. Hatuko tayari kwa ajili kumwangamiza mfanyabiashara yote eti angamie aondoke. Lakini kwa wale wote ambao watakuwa wagumu, basi kifungu nani, function namba 6 yetu, maana sisi tuna majukumu 7.
Subscribe MCL Digital.